Huu mpapai kuupandia juu siwezi. Mapapai yangu yanaiva yanaanguka. Uwezo wa kuupanda nikiupanda na uvunja. Basi ili mradi hasara tu. Ili hapa nalitungua sasa hivi. Ili nianze nalo hili. Kwa sababu siwezi kuwa nimepanda mapapai alafu nimewapandia ndege. Nianze na hili. Jamani, ufupi huu. Nani tena sasa hivi? Piga piga simu. Hello. Hello. Maria Tabu. Mbele yake nyuma yetu. Alikuwa anaumwa nini huyu? I say. Da. Bwana pole sana kwa msiba bwana. Haya. MBEMBE mmempata? Sasa bwana, mimi naona hapo kitu cha msingi umtafute MBEMBE. Kwa sababu hapa nilipo nimeanguka pressure na siku ya 4 nimelazwa niko hospitali. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza nayo hapa nina drip, nimechomekewa drip moja kiganjani, drip moja amenichomeka kwenye kidole gumba cha mguu, wanasema inarudisha umeme wa mwili. Kwa hiyo mimi kuja msibani sitaweza. Yaani hali yangu mbaya shemeji, yani naumwa umwa mwenzako mbovu mbovu na gongwa gongwa. Umri tena bana. I say. Poleni sana kwa msiba bana. Mimi niseme mwakilishi wangu atakuwa MBEMBE hapo. Mimi kwa mambo ya 40 kama nitatoka hospitali nitahudhuria. Pole sana bana, pole pole bana. Mama yule alikuwa mtu safi. Yaani vizuri havidumu. Mama limeondoka na unene wake bana. Yaani mama mkwe kusema ukweli bana. Leo marehemu kaka yangu angekuwepo leo, huu msiba sijui ungemwambia nini, maana alikuwa anapendana kweli kweli. Leo kimeondoka chuma. Aisee, watu wanaisha duniani wanapukutika. Kashantoa mudi yote ya kutungua mapapai. Ngoja nikatafute sehemu nipate moja mbili moja baridi kwa ajili ya kutoa msongo wa mawazo, huku nikisikiliza nyimbo za Daznundaz.
Mume wangu, hivi utaacha lini pombe wewe? Auoni kama unajizeesha? Mimi sioni kama ni starehe. Naona kama unajipa mateso. Haya, angalia kile kitu ulichoenda kufanya pale. Ni starehe gani ambazo zinakupa tabu kama hivyo wewe?
Mke wangu Fatma, sio kwamba mimi sielewi unachokizungumza, Naelewa sana mke wangu, na kuelewa sana, na mimi ndoto zangu natamani sana niweze kuacha pombe mke wangu. Lakini chunguza kote, uliza, hakuna mlevi ambaye anaweza kaacha pombe siku moja mke wangu. Uliza mtu yote ambaye ana uzoefu na pombe, anayejua pombe vizuri, au muulize mtumiaji wa pombe yote, mtumiaji wa pombe vizuri. Hakuna mtumiaji wa pombe vizuri ambaye anaweza kaacha kwa siku moja. Mpenzi wangu, mke wangu, nakupenda sana. Lakini pombe naacha taratibu. Kama sasa hivi naweza nikanywa 30, 40, 50 bia hizo. Kwa sasa hivi, kwa sababu nataka kuacha pombe ili nikuridhishe wewe mwanamke wangu na kupenda kwenye ulimwengu, naweza nikapunguza mdogo mdogo. Kama leo naweza nikanywa labda 7, kesho nikanywa 3, kesho kutwa 2, kesho yake naenda baa namsindikiza rafiki yangu Mtinda, anakunywa na muangalia, nishaacha tayari pombe mke wangu. Lakini haraka haraka ni ngumu mama, nielewe mimi.
Wakati huo unakunywa 40, 30, nyumbani umeacha nini? Ha? Umeniacha vidonda vya tumbo vinaniuma, na unajua kabisa mimi na vidonda vya tumbo. Sijala chochote, wewe unatoka unaenda kunywa bia 30, 40.
Sasa mke wangu, kitu ambacho ukijui, kuna watu wana roho mbaya mke wangu. Anaweza akakununulia bia 30 lakini hawezi kukupa 5,000 tume nyumbani kwa ajili ya chakula. Sio nyumbani tu, wewe mwenyewe ambao unakunywa naye pombe baa, hawezi kukupa hata 2,000 ya kunywa viazi, tena viazi vikavu mke wangu. Ni ngumu mama. Walevi sisi tunapendana kwenye pombe tu mke wangu, usinilaumu. Wakati mwingine naenda baa, marafiki zangu wako wengi wananunulia pombe, unanunuliwa, unanunuliwa, unanunuliwa. Huwezi kukataa pombe. Huwezi kumwambia mwanamume mwenzako akununulie chakula mke wangu, ni aibu. Mimi mwenyewe mpaka naamka asubuhi natapika mapombe kwa sababu jana sijala vizuri na nimekunywa pombe nyingi. Nisamee mke wangu, sio kama napenda.
Sasa kuna raha gani ya wewe kuendelea kunywa pombe? Hebu nisikilize nikwambie Mbembe. Umri unaenda na muda haukusubiri wewe. Tuna mambo mengi ya kufanya. Hebu jiangalie. Wewe kweli ni mume wa mtu kweli? Mume wangu nikupende vipi? Na kufulia na kuandalia nguo vizuri tu, lakini ukiamka na pombe zako unavaa nguo unayoiona wewe. Unanizalilisha mimi. Na isitoshe unatoka unaenda kukaa huko baa unakunywa hata siku mbili mfululizo. Ukirudi hapa mchafu, hutamaniki hata kuangalika.
Mke wangu, nguo kabati letu liko chumbani. Wewe ukilala asilimia kubwa macho yako yanaangalia kabati. Wakati mwingine hutaki nikalewe, nikivaa nguo mpya navaa nguo safi, utaniuliza unaenda wapi? Ndio maana mimi natorokaga na nguo hizi mke wangu, lakini sirudi tena bana. Nitaacha, nipe muda. Nakuomba mpenzi wangu, nakupenda sana mke wangu. Jamani.
Hongera kwa starehe. Lakini unatakiwa ujue kuna taarifa mpya.
Taarifa?
Ndiyo.
Taarifa gani tena?
Kuna taarifa ya msiba.
Msiba?
Bibi yako mzaa mama yako amefariki. Unalijua hilo? Au uko bize tu na kulewa?
Bibi yangu amefariki.
Unachokishangaa ni kipi? Wakati wewe uko bize na mambo yako, bize na marafiki, bize na baa, bize na wanawake. Umepigiwa simu 15 na mjomba wako Maria Tabu, haujampokelea. Ikafikia hatua ukaona uzime kabisa, maana ni usumbufu, ili uendelee na mambo yako. Hiyo ndogo. Digala amekupigia simu pia haujapokea. Ukaona ni mshenzi pia, ukaizima simu.
MKojani amepiga simu mara ngapi?
Usiniulize mara ngapi, ila jua tuna taarifa ya msiba. Bibi yako mzaa mama yako amefariki.
Amefariki? Okay mke wangu, hebu kajiandae tuondoke.
Mimi najiandaa nini? Unavyoniona mimi hapa niko tayari kwa ajili ya kwenda msibani. Sijue mwenzangu. Acha pombe mume wangu. Na ikiwezekana acha kabisa.
And Nayo kama imekula yamini na umgomba. Mbona haivi? Si. Na leo nimeamka niko vibaya kweli yani. Yaani mbuni nyekundu sina. Kwa nategemea ngekuta imeiva hii saizi kaichemshia uji. Ilikuwa kama upepo hii. Oh, inamtekenya hii. Halo. Taarifa ninayo. Tena wao ndo waliniambia wanampigia Mbembe hawampati. Sasa wewe ndio mwakilishi wangu katika hilo jambo. Mimi naumwa balaa mwanangu. Hapo wenyewe nilikuwa nakutafuta toka majuzi, mara upatikani, mara vile. Yaani hapa ninavyozungumza nimelazwa, kitanda kimejaa wagonjwa. Niko kati kati. Basi huyo mama huyo ufaji wake umenitesa kweli huyo. Sasa mimi sitaweza kuja, nitakuja kwenye 40. Mjomba wako nishaongea naye. We mkubwa bwana. Majukumu ndo unayafanya hapo, huo ndo ukubwa wenyewe mwanangu.
Mimi nikutoa wasiwasi ba mdogo.
Sawa.
Kila kitu huko kitaenda sawa. Mimi nitakuwakilisha vyema na nitahakikisha bibi anazikwa pasipokuwa na changamoto yoyote. Mimi na mke wangu tutasimamia hilo.
Sawa. Hamna shida. Kama utajaliwa chochote unitumie, maana hapa kuna daktari mmoja mnoko kweli huyu.
Usijali ba mdogo, pia ugua pole ndugu yangu, kila kitu kitaenda sawa.
Haya. Mimi siendi bwana. Mama yenyewe nilikuwa sina ukaribu naye kihivyo. Kujichekesha chekesha tu. Sawa, alikuwa na roho nzuri lakini siwezi kuacha shughuli zangu niseme niende msibani. Mimi siendi. Basi hadi nachanganyikiwa.
Nilikuwa naongea na ba mdogo. Amesema yeye ataweza kufika katika msiba huu na ameniomba mimi na wewe tuweze kumwakilisha katika jukumu hili kwa sababu yeye hayupo vizuri kiafya.
Pole yake na ugue pole. Mume wangu, umeona familia inavyokuamini sasa. Inakuamini kwa kuwa wewe ni baba sasa. Na hata mimi nakuamini kwa kuwa wewe ni mume. Naamini hautoniangusha. Naomba ukafanye kama ulivyomwahidi baba mdogo.
Ondoa shaka mke wangu. Sasa umeshajiandaa?
Mimi niko tayari muda mrefu sana.
Sawa. Kwa sababu ya majukumu ambayo tumekabidhiwa, hebu kaangalia kwenye drawer akiba iliyopo, beba yote tuweze kuondoka mapema.
Sawa.
Mwanangu Mbembe, hiyo ndo hali halisi.
Pole sana mjomba.
Asante, pole pia na wewe, manake mimi ni mama yangu mzazi, lakini wewe ni bibi yako, tena bibi mke mume.
Najua hakuna utaratibu wote ambao umeshaendelea mpaka sasa hivi. Je, unawaza tufanyeje mjomba?
Kulingana na hali tulionayo na mji wetu huu mdogo, na mimi pia jina kubwa maarufu, jambo hili likitangazika watu watakuwa wengi sana. Kubaki na maiti kwenye eneo hili ni changamoto. Kwa nafikiri tufanye uwezekano tumfikishe mochwari hospitali, ili tuangalie uwezekano tumfikishe, lakini tuweke mipango sawa, kisha kesho ama kesho kutwa wakati wa kuzika basi tuchukue mwili tuje tuzike.
Hiyo imekaa vizuri mjomba. Imekaa vizuri na basi tufanye hivyo.
Sasa pamoja na kufanya hivi, hili jambo lina gharama. Sijajua gharama za kufanya haya, kuchukua mwili kupeleka hospitali, kuchukua mwili hospitali kuleta hapa na kuangalia vitu vingine.
Mjomba, mimi ni mtu wa barabarani sana. Kwa hiyo kwa gari la kuja kuchukua maiti hapa na kupeleka mochari pamoja na kurudisha kesho, tunaweza tukapata kwa shilingi 150,000 tu.
150,000 tu.
Na rafiki yangu Saidi yuko pale center. Pale nikienda kuzungumza naye nadhani siwezi kukosa gari ya bei hiyo.
Basi nilikuwa na mashaka nikajua labda inaweza kuwa zaidi ya hapo. Umesema 150,000.
150,000.
Hiyo mimi nakupatia uweze kusimamia hii.
Sawa mjomba.
Naamini wendo wangu lobarikiwa na Mungu, siwezi kuacha taiweje, siwezi kuacha taiweje. Amini wendo wangu lobarikiwa na Mungu,
Shedafa. Mbona kama jaribu na nimeamka na hangover. Au niingie hapo nitoe loki angalau 2-3 hivi. Ah jamani, marehemu mwenyewe anasubiri gari. Ah bwana wewe, siwezi kupoteza muda bana. Saba tu chap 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 kama maji napiga chap. Naondoka, natafuna bablisha, hakuna atakayejua kama mimi nimelewa. Ah mimi naingia bana.
Mbembe vipi ndugu yangu? Shwari.
Vipi ndugu yangu?
Safi, niambie ndugu yangu.
Vipi Rasta?
Toka jana mwanangu.
Ah kwema kaka.
Fresh.
Ah Mungu anasaidia.
Mwanangu jana wewe nusu uniue mwanangu. Kila nikikaa mpe tano, mpe tano. Lakini kwa toa iwe kai, toa iwe kai.
Asa mwanangu, mambo ya pombe hautakiwi kukumbushia asubuhi kwa sababu nakuwa unaumiza akili na mahesabu ya jana.
Au sio?
Ewe unatuvuruga.
Ah. Sikia nikwambie Mbembe mwanangu, fanya hivi. Jana mimi mpaka nakaa na wewe pale nilikuwa niko majalala mwanangu. Sikuwa hata na hela kabisa. Jana mwanangu umenifanya bonge la fair. Cha kufanya ni kitu kimoja. Mimi leo baba niko mtamu. Kwa hiyo nilikuwa nawaza kitu kimoja, tuingie hapo Shedafa hapo, nikupige 7 za kuanzia tu.
Wewe kama shetani wa vinywaji mwanangu.
Hamna, kawaida tu mwanangu.
Mpaka mtego. Hivi unajua mimi nimefiwa ndugu yangu.
Bwana nimekumbuka mwanangu. Ah, sina bibi yako vile.
Bibi yangu kafariki. Hapa unaponiona hapa naenda kutafuta gari la kuja kuchukua maiti hapa nyumbani ipeleke monchwari. Na hela amenipa ndugu yangu. Kwa hiyo sasa naona nikikaa hapa nikikusikiliza wewe nitapoteza muda ndugu yangu.
Pole sana bwana. Sikia nikwambie bwana. Kafute machozi. Twende na 7. Nifuate mwanangu vipi wewe? Mbembe njoo bwana. Ah.
Unajua wewe shetani sana mtinda wewe.
naamini wendo wangu lobarikiwa na Mungu, siwezi kuacha taiweje, siwezi kuacha taiweje. Amini wendo wangu lobarikiwa na Mungu, siwezi kuacha taiweje, siwezi kuacha taiweje. Imeandikwa simwachi mume mama mke ujana wako, Mr. Kivunje ilo agano na umajino kwa jino, ona nabaki najiliwaza kwa misemo kwamba Mungu asikupa jambo silolweza, la nahisi kushindwa, nabaki najiliwaza.